Ndugu zangu katika imani, fa an Anas radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Anas radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, alikwenda Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye kwenye mji wa Madina. Walahum yaumani, na wao walikuwa na siku mbili, yalabuna fihima, wakiwa wanacheza na kufurahia ndani ya siku mbili hizo. Faqala, Mtume akasema, ma hadhani lyaumani, ni siku gani mbili hizi ambazo munacheza na kufurahia ndani yake? Qalu, wakasema watu wa Madina, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku mbili hizi tulikuwa tunacheza ndani yake katika zama za ukafiri au katika zama za ushirikina. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qad abadalakumullahu bihima khairan minhuma, hakika Mwenyezi Mungu amewabadilishia nyinyi Waislamu kwa siku mbili hizo, akawapeni siku mbili nyingine ambazo ni bora katika dini yetu sisi Waislamu, yaumal adha, ambayo ni idi ya kuchinja, wa yaumal fitri, na ile idi ambayo kwamba ni ya kufungua baada ya Ramadhani. Hizi ni idi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sisi Waislamu. Lengo ni nini? Ili tusifanane na wasiokuwa Waislamu. Na ndiyo maana ikawa wanaruhusika wale wanawake ambao wako hedhini na wale wanawake ambao wako safi na wale waliobaleghe na wale ambao hawajabaleghe watoke waende kwenye viwanja vya Idi, ila wakifika pale ambao wako kwenye damu zao waweze kujitenga na pale sehemu ambayo watu wataswalia. Baada ya swala wajumuike na wenzao ili wafaidike na kile ambacho kitazungumzwa siku ile. Lengo ni nini? Ili na wao wasijione kwamba wametengwa. Hii ni siku ambayo ya furaha, ni siku ambayo kila Muislamu anatakiwa asherekee ndani yake, hakuna makosa ndani yake, bali kuonyesha kwamba hili jambo ni lazima na limekokotezwa. Hata yule binti ambaye hana hijab, hana jilbab, anatakiwa ashirikiane na binti wa Kiislamu ambaye ana jilbab, waondoke wakiwa ndani ya jilbabu moja ili wakashuhudie siku kama hii. Lakini leo maal asafi shadid, idi hizi za kwetu watu hawana mpango nazo. Watu viwanjani ni wachache. Ukiangalia Waislamu tupo wengi, ukiwauliza wako wapi, wako majumbani. Kazi ni kupika, kukaanga, kukausha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebadilisha siku zile mbili ambazo washirikina walikuwa wakisherekea kwenye zama za ujahilia, akatuwekea Mwenyezi Mungu Eidul Adha wa Eidul Fitri. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea An-Nasai kwa nambari 1556. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1134. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kufanyia kazi maneno ya Allah na kufanyia kazi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna wengine hapa wamekaa tu huko nje wanatusikia, wengine tuko nao hapa, yanaingia kulia yanatoka kushoto. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu hapa wapo na magirlfriend ambao kwamba si Waislamu, na wala simaanishi inafaa kuwa na girlfriend wa Kiislamu. Upumbavu, hakuna jambo kama hili. Masahaba alikuwa mtu amemuona binti amempenda, anamfata baba yake, akishindwa anakwenda kwa baba yake mzazi mwenyewe. Baba nimeona binti pale kwa mzee fulani, wasemaje, nataka kumuoa. Baba apasishe, amwambie mwanangu, pale umepata mke, wacha mimi niende nikazungumze na mzee mwenzangu. Watu wanazungumza, wallahi harusi inafungwa. Kwanza hii ndio harusi ambayo ni nzuri. Wewe hujawahi kuona mwili wa yule binti, wala binti hajawahi kuona mwili wako. Lakini leo maalasafi shadide, Mtu ana girlfriend, ana boyfriend, yani kila mmoja ajua cha mwenzake kilivyo. Hapa sijui ana weusi, hapa ana wekundu, ajua kila kitu. Kwa sababu gani? Kila siku wanakwachulana tu, wanakwachulana tu. Alafu baada ya kuwa washachoka eti wanasomana tabia. Unaona matatizo ya sheikh? Lazima nimjue mwenzangu bwana, tabia yake ikoje? Inna lillah. Wamsoma wapi? Hakuna masala haya. Na ndio maana leo mabinti ambao wana ujinga mwingi kama huu, kijana akishajua mwili wako ukoje, nyama yako ina utamu wa aina gani, huwa anakuja anakukwepa. Sasa kama wewe nilikutongoza tukakwachulana kabla ya ndoa, hata nikiingia na wewe kwenye ndoa, wangapi watakuja kukwachula kwako? Wangapi walipitia wakakwachula kwako? Si wengi tu. Nenda huko, wewe nakutumia kama Big G, nimekutafuna nimekutema, safari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa wewe kijana usinisikilize hapo ukasema ustadhi na mwacha apige kelele wewe, akishamaliza tutaenda huko. Wewe nenda huko. Na wewe tahadhari, kwa sababu unaishi na mauti karibu zaidi kuliko uhai wako uliokuwa nao. Wangapi leo wanalala washashiba, wakiamka asubuhi majina yamebadilika, badala ya Isa anaitwa marehemu. Sasa marehemu vipi? Atakwenda saa ngapi kuswaliwa msikitini Sheikh? Jina limebadilika, ni marehemu Sheikh. Sasa kule unakokwenda hujawahi kushuhudia leo watu wanakwenda kwenye starehe na anasa kama hizi. Malakul mauti anakuja anaitoa roho yako ukiwa juu ya kifua cha mwanamke, unakwenda kumwambia nini Allah yaumal qiyama? Kwa hiyo wapenzi katika imani, hizi sherehe hazituhusu mimi na wewe na wale ambao wako nyumbani kule pia waelezwe masala haya. Kwa sababu gani? Atakayesherekea pamoja na watu hawa ajue na yeye ni miongoni mwao, na yule ambaye atawapenda watu wale kwenye haya mambo ya anasa, siku ya Kiyama atakwenda kufufuliwa pamoja na watu hao.